Ya familia 30 katika eneo la Mtito Andei, kaunti ya Makueni wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kukamilika kwa mradi wa kuhifadhi maji katika mto Ngai Ndethya. Hii ikikamilisha mahangaiko ya wakazi wa muda mrefu kutembea kutafuta maji. Na huku mwandishi wetu Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Kaunti ya Makueni ni mojawapo ya kaunti ambazo zinaendelea kupitia kiangazi cha muda mrefu, hali ambayo imesababisha uhaba mkubwa wa maji, wenyeji wakilazimika kwenda mwendo mrefu kupata maji, maji ambayo kwa muda mwingi huwa si salama kwa utumizi.
Na wakati kama huu maji yamekauka, huwa tunachimba kisima, tunachota maji, na hiyo ndio njia tunaotumia kuchota maji. Na hapo kitambo kidogo kabla ya hii haijajengwa, tulikuwa na shida ya maji, kwa sababu kuyapata hapo chini ilikuwa ni ngumu mpaka.
Lakini ni afueni kwa wakaazi wa maeneo ya Mtito Andei, kaunti ndogo ya Kibwezi, baada ya kukamilika kwa mradi wa uhifadhi wa maji kwa njia ya changarawe ujulikanao kama Sand Dam.
ADS walifanya the walling, alafu county wakafanya what we call a water sump, na hii ni project ambayo imesaidia watu sana. The wall, the purpose of the wall across the river was to the river erosion, to stop it, ndio sand accumulate within the river, and then the sand ndio ipurify ile maji, na pia ile sand ilikuwa ina act kama storage.
Ni mradi uliotekelezwa na shirika la Anglican Development Services kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Makueni na kufadhiliwa na serikali ya Uingereza.
The distances are shortened because we've distributed eastwards and westwards. And so the schools, the dispensaries, and the market centers have water. And this is clean, treated water. And when we use treated water, we know we minimize on diseases.
Zaidi ya wenyeji 30,000, shule, hospitali na mifugo wakifaidi na mradi huu.
We have got about more than 3,000 households who are benefiting from this water. 17 primary schools, 11 secondary schools, 4 public health institutions, and more than 30,000 heads of cattle.
Afisa mkuu wa shirika la kimataifa la Global Center on Adaptation Patrick Verkooijen akizitaka serikali mbalimbali za kaunti kutumia jamii katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani jamii inafahamu njia za kukabiliana na changamoto hiyo. Kauli iliyoungwa mkono na afisa wa mazingira kaunti ya Makueni Mary Mbenge.
The local communities are experiencing the drought for many decades. They know where the problems are, but they also have a sense of what the solution should be. That is why this sand dam has been constructed in close collaboration between the county, the federal government, and the local communities. That global resources flow into Africa, but that inflow needs to meet the needs of the local communities.
Climate change is here with us. We can't run away from it, and we can't mitigate immediately. But if we can adapt, we can soften the impacts of climate change to our communities.
Maeneo yaliyoathiriwa pakubwa na kiangazi Makueni na kuweka wananchi kwenye hatari ya njaa ni pamoja na maeneo ya Kibwezi, Kathonzweni, Mbooni Mashariki na Mukaa. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.